Nchi, mambo vipi?
I say, mambo ni mema mamangu.
Hongereni sana bwana.
Mama we, naweza nikazimia hapa. Furaha imezidi we.
Valentine imenoga.
Umutu. I say imenoga vizuri zaidi. Na nimefurahi sana kwa kweli kwa siku ya leo, japokuwa kwa kazi yangu ndogo naokota chupa nisikudanganye mjini, lakini kwenye tiketi ya mzunguko 10,000 nimelipa, nimeingia ndani, nilikuwepo mapema tu, umu tu umu.
Mapema tu. Kashuhudia hat-trick ya bwana harusi mtarajiwa.
E bwana huyo wewe, e bwana yule, e bwana yule, e bwana yule, e bwana yule.
Ki Azizi.
Ay bwana yule jamaa anajua.
Wanamuita Master Key.
Watu wakimwita master, mimi naomba niwe kama Mwingereza, nimwite Sir. Kuna Sir Alex Ferguson, kuna Sir Bobby Charlton na juzi amefariki Denis Law. Peter Schmeichel akasema only two kings are there. Statues are the for two kings. La mimi naweka statue ya mshikaji. Mshikaji the best.
Sawa, Aziz Ki. Ametisha.
Ametisha sana yeye.
Kitu gani kimewafurahisha?
Tumefurahi kwanza kwa sababu timu yetu ni njema sana. Tunapata pressure za ndogo ndogo, lakini huku kwingine huku mama hakututishi. Sisi it's a matter of timing. Tunafanya vizuri, tunamshukuru kocha wetu, tunashukuru management na wachezaji wetu wanafanya vizuri sana, wanajituma na wanatuelewa sisi mashabiki tunaumia wapi. La msingi ni kubwa, tunamsubiri mshikaji, tunamsubiri mshikaji, sio yeye na wenzake.
Tarehe 8 hiyo. Kocha wenu alivyokuja alisema kwamba yeye kwenye kikosi chake anataka kuanzia magoli 5, 6, 4. Na leo tumeona amefunga magoli 6. Bonge la kocha.
Siku zote mamangu, uwe na vision kubwa.
Wanasema dream big.
Ehe. Yaani hata wewe mamangu ukijijengea kwamba eti oh, mimi nataka nipate 300, utapata 300. Wewe senga nataka nipate 1,000. Sasa ndio kocha wetu. Kocha wetu ni wa milioni, wa bilioni.
Hebu niambie kitu kimoja bwana, kikosi chako cha Young Africans.
Kikosi chetu ndugu yangu labda sijui wafanyaje. Na kuna tetesi nilisikia wakasema eti kuna kiumbe mmoja anaenda timu fulani, waambie aende wapi kiumbe?
Nani huyo? Yupi?
Ila kuna kiumbe kwao anakuja kwetu, kuna kiumbe kwao analia.
Yupi? Usiniambie ndugu yangu. Taratibu niambie.
Anakaaga golini hivi. Anakaaga golini hivi, anaomba, anasema bwana mimi sehemu fulani siwe wa pili, nataka nije kwenu niwe wa kwanza.
Ni wa kwanza.
Sasa tukasema tuna Abutwalibu Msheri pale yuko tayari.
Nafasi zimejaa.
Hata kama zimejaa lakini tunampima pima kidogo.
Kamdomo.
Watatuweza.
Bwana ndugu yangu, shukrani sana.
Asante, nakushukuru sana. Naitwa Dova Mcheshi, naitwa Dova Mcheshi, mtoto wa Mwenge.